Shalom wapendwa katika Kristo Yesu. Tunaendelea na somo letu na siku ya leo tutaongozwa na kichwa kinachosema nguvu ya upendo. Ukisoma katika waraka ule wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 8 inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Hii ina maana kwamba upendo ni msingi mkubwa wa maisha ya Mkristo. Mungu mwenyewe ni upendo na anatamani watoto wake waishi katika upendo wa kweli. Maana yake bila upendo, maombi au ibada, matendo mema hukosa maana kamili mbele za Mungu. Watu wengi leo wanaishi katika maisha ya chuki, katika maisha ya ugomvi, katika maisha ya wivu na visasi. Lakini Yesu ametufundisha kupendana na kusaidiana. Maana yake upendo huponya mioyo yetu. Upendo huleta umoja. Upendo humleta mtu karibu zaidi na Mungu. Ndugu zangu, ili neno upendo hujenga amani. Neno upendo huondoa chuki. Upendo huleta umoja. Upendo huvumilia makosa. Upendo humfurahisha Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa 4 inasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu. Kama unataka kuonekana watoto wa Mungu, tunapaswa kuonyesha upendo kwa maneno na matendo yetu kila siku. Kila itwapo leo, tukihitaji kuonekana watoto wa Mungu, tunapaswa tuwe wenye upendo. Tunapaswa kuishi upendo. Ili kuishi katika upendo, tujifunze kusamehe. Tuepuke chuki na magomvi. Tuwasaidie wenye uhitaji. Tuwe wenye kuongea maneno ya faraja. Na tumuombe Mungu atupe moyo wa upendo, wapendwa. Ukisoma katika kile kitabu cha waraka wa Yohana mstari ule wa sura ya 13 mstari wa 35 inasema, kwa hili wote watajua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa wa upendo ninyi kwa ninyi. Kumbuka hili mpendwa, moyo wenye upendo humkaribisha Mungu na kuwavuta watu kwa Kristo. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Mungu atupe neema ya kuishi katika upendo wa kweli. Na Mungu akitupa kibali tutaendelea. Na natamani tuanze somo lingine Mungu akitupa kibali.